Bungeni kupitisha ujinga huo, miongoni mwao ni huyu mpaka wanja wenu. Mbunge gani unataka kuwa mzuri? Mwanaume unakuwa mzuri ufanye nini? Eh? Ajipaka shedo, sio? Anakwenda bungeni, watu wana matatizo, anakwenda kusema wake wa marais, wenza wa marais walipwa kiinua mgongo. Kwa sisi ukiona tunatetemeka, labda baridi, hakuna tunayemwogopa. Kwa kama rais analipwa milioni 100, kwanza hatujui sisi tunalipa mtu, hatujui hata tunamlipa kiasi gani. Yaani ni wenye mali wa ajabu kwamba unamlipa mfanyakazi wako hujui unamlipa shilingi ngapi. Mimi nimewahi kusema bungeni, nikiwa bungeni tunalipwa milioni 12, wabunge wametaka kunitoa macho. Nikamwambia mimi nimewaambia wananchi kwa sababu ndio wenye mali. Mshahara siri, siri ya nani? Unamfanyia tajiri yako siri? Oh, juzi eti walimu wanamchangia rais kuchukua fomu. Hebu fikiria nchi ilivyojaa ujinga. Yaani rais analipwa zaidi ya milioni 100. Walimu hawa tunawajua, wana kila duka wanakopa kwa sababu ya mshahara mdogo. Uongo kweli? Eti wanamchangia rais. Hebu fikiria wenda wazimu kama huu. Kwa sababu ni nini? Kwa sababu usipomramba miguu inaweza kula kwako. Nchi mali ya rais. Nikitaka kujipendekeza CCM mi waziri. Unacheka? Unacheka? Uliza vizuri mjue Heche. Mimi ningetaka kujipendekeza kwao, mimi ningekuwa waziri leo. Wewe unasema eti ni CCM damu. Unakolala nyumba yenyewe inauliza ni uwe nisiuwe, malaika wanasaidia. Eh? Sisema anakuja hapa hawezi kujenga hata hoja ya nini atafanya kuondoa uchumi wako hapo alipo. CCM juu juu zaidi. Huko juu wanatafuta nini? Wananchi wako hapa chini wana matatizo hapa. Wao juu zaidi. Uongo kweli? Huko juu wanatafuta nini hapa? Sisi tuna matatizo hapa chini.